Kitu ambacho Shamira ameniambia ni kwamba Zuchu alikuwa hataki hii, yeye alitaka iende prime.
Hata mimi nilikuwa sitaki mambo hayo, lakini wenziwe ndo wakaona, mama tunakushauri.
Eh.
Nikamwambia ah, basi ngoja tumuulize Zuhura vipi. Akasema ah, basi wache wafanye. Basi fanyeni.
Diamond amekusifia sana pale, mama mkwe wake una upendo, ni mama ambaye unasikiliza hata wakiwa na matatizo wewe unayasolve kama mama wa wote wawili, sio kama mama wa binti yako tu. Kuna kipindi ambacho lilikuja kubwa ambalo ukaona hii itashindikana.
Hawezi kushindwa na ng'ombe hashindwi na pembe yake. Na mara nyingi mimi huwa nampendelea Diamond. Mwanangu ndo huwa namgomba sana, nampendelea sana Diamond kwa sababu sisi kwetu ustaarabu wetu, mwanamme yule akioa wewe ndo anakuwa mwanao, na mwanamke akiolewa anakuwa mtoto wa upande wa pili.
Eh. Kwa nini?
Kwa hiyo mimi mara nyingi nakuwa namtetea Diamond mpaka mwanangu asema mama wewe unampendelea sana Diamond, ndio maana anakuwa mkorofi na nini.
Ah.
Na mimi ukorofi vitu vya kawaida, binadamu vitu vidogo vidogo kukosana ni vitu vya kawaida. Inataka subra, mradi hakutii jiti la macho, hakukati mkono. Basi hao wanaume ndio tumeumbiwa sisi, na sisi tumeumbwa kwa ajili ya wanaume. O, vitu lazima vitatokuweko, vikombe tu vikikaa pamoja vitagongana. Sasa sema kwa sababu ya umaarufu wao kitu kinakuwa kidogo, lakini watu wanafanya kinakuwa kikubwa. Sasa ile ndio inayowaumiza watu, binadamu inawaumiza. Mtu anaweza kuumia kwa sababu ya vile watu wa nje wanavyofanya kikubwa. Alafu kuna watu pembeni wa chakunaku wanavitaka, wanavitia chumvi na kutaka kuvibeba kama vyao, wala haviwahusu. Wanaumiza watu na kwa publish watu kwa mnaona huyu hatakiwi kang'ang'ana, vitu kama hivyo ndio vinavyowaumiza watu.
King'ang'a.
Lakini mbona kila kitu ni kitu cha kawaida, vitu ni vya kawaida.
Bi Khadija, hivi imekuwa rahisi wewe kudeal na Diamond kwa sababu superstar wewe ni kitambo?
Hapana, sio kwa sababu ya superstar, busara tu.